Mama.
Amina za uzima.
Njema sana. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sara Kifungu.
Sara Kifungu. Unatokea wapi Sara?
Evangelistini hapo Magengeni.
Evangelistini Magengeni. Ulipata taarifa kwa nani kwamba kuna ibada ya uponyaji?
Kuna mdada anasali hapa.
Anaitwa nani dada?
Jina lake nimelisahau kiukweli.
Alikwambiaje?
Aliniambia kuna maombi kanisani karibu na semina nzuri tu ipo kule tena ya uponyaji kwa matatizo yako ulio naye Yesu atasimama. Nikamwambia asante. Alivyonielekeza kajiandaa, kachukua pikipiki kaja.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa na presha, vidonda vya tumbo. Wakaniambia vidonda vya tumbo vimegonga moyo kadi na figo.
Una vidonda vya tumbo,
Presha niambia imegonga moyo, vidonda vimegonga kwenye moyo mpaka na figo kidogo.
presha na vidonda vimegonga mpaka na figo.
Kwa hiyo nilivyomuuliza daktari, kweli nimegonga kwenye moyo ni hiyo presha ama nini? Akaniambia presha yako niko juu sana. Akaniambia presha yako iko juu sana. Kwa hiyo nikutibu kwa nini? Nikamwambia sasa wewe ndio leo niambie, leo unaniulizaje tena unitibu kwa dawa gani? Wewe ndio utakayojua. Kwa hiyo nikawa nimeandikiwa dawa, natumia hizo dawa. Sana.
Lakini ulipopata taarifa za kwamba kuna ibada ya uponyaji, wewe moyoni mwako ulidhamiria nini?
Nikasema lazima niende na Mungu, Yesu ataniponya.
Kwa hiyo ukasema lazima uende, Yesu atafanyaje?
Ataniponya.
Na ulipofika ulifanyiwa huduma na mchungaji.
Nimefanyiwa huduma.
Pindi anakuombea ulisikia nini kwenye mwili wako?
Wakati nilivyotoka nyumbani, nimefika nimekaa kwenye kiti, nikawa najisikia pressure inanisumbua. Wakati maombezi yanaendelea, muda ule tuko tunaimba hapo, nikawa nafarijika. Na baadaye nilivyotoka pale kuja kwa mchungaji, muda ule nilikuja kuombewa, ile hali sasa pale mwelekeo ndo nikaa sijui, nakuja kustuka nikuta nimelala chini. Kastuka nilivyoamka, lakini toka nilivyotoka hapa niko vizuri.
Tatizo la pressure lilikuwa limekugharimu ndani ya muda gani?
Lina mwaka wa pili ama watatu.
Miaka 3. Ulikuwa unasumbuliwa na hilo tatizo.
Tatizo, lakini ilikuwa sio sana, ila kwa sababu ndio imezidi.
Baada ya kufanyiwa maombezi, ulisikia nini kilitokea kwenye mwili wako?
Baada ya kufanyiwa maombezi nikajisikia hali yangu niko safi, na hata ile ninavyofika nyumbani, nilivyolala nyumbani, ile hali nikistuka miguu inavimba ama inaniuma, sikuisikia hiyo hali, na hata zile njozi wakati zinavonijia, lakini sikujisikia hali, sio nikaa nijisikia niko safi, ila ile njozi inanijia inanipotea, zingine nazikumbuka.
Kwa hiyo ilikuwa ikitokea pressure au tatizo ukilala asubuhi unakuta miguu,
Nikilala miguu imevimba, hata mchana naweza nikakaa hivi miguu imevimba.
mchana unaweza kukaa miguu ikavimba, usiku ukilala asubuhi ukiamka miguu inatokea kila siku au kuna siku na siku?
Inavimba. Imevimba. Kuna siku na siku.
Siku na siku.
Ama nikijisikia vibaya sana ninywe maji sana, najisikia kidogo nafuu.
Ila tangu uombewe jana hali hiyo ilijitokeza.
Yaani kiukweli toka nilivyoombewa jana sijajisikia ile hali ya kujitokeza. Yaani nasema Yesu amenitendea. Hata ile nilivyoinuka kitandani sijajisikia miguu kuniuma, na nilivyoshinda leo nafsi yangu kila nikitaka kuja huku inagoma, nikaambia kama kuna pepo ushindwe kabisa kwa jina la Yesu.